Kwa kiasi gani hatujaruhusu hata kata moja kwenda kokote zaidi ya kuwa CCM. Ndugu zangu, mambo haya yanaonekana ni madogo, lakini kama mwakilishi wenu nataka niwaambie kwamba tutapimwa kwa jambo hilo, na tukifanya vizuri ndiyo inatusaidia kuibadilisha Njombe yetu, ndiyo inatusaidia mimi kuwa na urahisi wa kupata rasilimali. Ukienda pale huko yeboyebo tu, kata zimeshindwa shindwa tu huko, au wameshinda lakini wameshinda kwa kura chache chache, wanasema huku CCM bado. Kama mgao mkubwa wanasema mpeni na huyu kidogo tu, lakini bado. Mimi naamini wana Njombe tuko tayari na tutapambana na tutatoa kura nyingi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tutatoa kura nyingi kwa madiwani wetu wote ambao wamepitishwa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, kazi iliyo mbele yetu bado ni kubwa, lakini nina imani kubwa sana. 2020 nilikuja hapa na kutoa ahadi. Ninafarijika kusema ni mmoja wa wabunge wachache ambao wameweza kwa kiasi kikubwa kuzitekeleza ahadi hizo. Tulikuwa na shida kubwa sana ya maji hapa Njombe. Nimekuwa kwenye siasa za Njombe muda mrefu. Alikuja mzee Kikwete hapa, tukaulizwa shida yetu, tukasema maji. Akaja mzee Magufuli, tukaulizwa shida yenu nini kubwa hapa, tajeni angalau mbili. Ya kwanza tukaweka maji. Katika kipindi changu tumepata miradi ya bilioni 61 ya maji hapa ndani ya mji wetu wa Njombe. Bilioni 61. Katika bilioni 61, bilioni 41 wote tunazijua. Duniani pale kuna mradi mkubwa sana wa maji, utamaliza matatizo ya maji na kukata kiu ya wananjombe. Tutakuwa tunaogelea kwenye maji kwa miaka mingi, kwa sababu mahitaji yetu ya maji hapa ni lita milioni 11. Mradi ule peke yake unaleta lita bilioni 18 peke yake. Lakini pamoja na hayo tuna miradi midogo midogo, na hapo ndio uhodari wa mbunge unapotakiwa. Mimi wakati nakwenda niliambiwa, nyinyi mna mradi mkubwa unaitwa mradi wa Gafilo, hakuna haja ya kupata miradi mingine kwa sasa, ngojea huo mradi. Ndugu zangu, nilikataa, niliweka mguu chini, na haya nayasema kwa sababu ni wakati mwafaka. Niliweka mguu chini, sikukubali. Nikasema tunataka tuwe na miradi mingine wakati tunangoja mradi wa Gafilo. Ndugu zangu, tukapata mradi wa Ijunilo bilioni 3.9, tukapata mradi wa Lugenge bilioni 9.8, na miradi yote hii imeshaanza kuleta maji. Kwa mara ya kwanza ndani ya mji wetu, waliokuwa wanapata mgao wa siku 5 mpaka 6 tumepunguza mpaka 3. Kuna maeneo mengine tumefuta kabisa mgao wa maji yanafika. Na nataka niwaambie, mradi wetu wa Lunyani ukiisha, shida ya maji ni historia chini ya Mwanyika na chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Huo ndio ukweli. Na nilimsikia mtu mmoja anasema, unajua hii mradi wa Lugenge mbona wa siku nyingi? Mbona wa siku nyingi? Yaani mradi sio kutaja tu kwamba ulikuwepo. Mradi ni fedha zilizoingia na mkandarasi kuanza kufanya kazi. Kama ulikuwa na mradi wa Lugenge wa miaka mingi, hakuna mkandarasi, hakuna pesa, hiyo ni kama kazi bure. Sisi ndani ya CCM tumeleta mradi uko 89% kukamilika na mabomba yameshafika mpaka maeneo haya. Mfano mwingine, mradi wa maji ya Gafilo. Ndugu zangu, nawapa kidogo. Mradi wa Gafilo, huu mradi ulikuwa usijengwe hapa. Huu mradi ulikuwa ujengwe mbali. Ulikuwa usijengwe hapa. Mnapouona pale, sisi ilikuwa tupate matanki tu, na matanki yale yangetawanya maji. Nikiwa mbunge nilisikukubali, nilikataa. Nikasema hatuwezi kusafirisha maji kilomita 40 yanakuwa wanayapampu eti mpaka Gafilo alafu watu yagawanye. Nilikataa. Sisi tuna mto wa Gafilo kilomita 2.4, tunataka mradi ujengwe ndani ya halmashauri yetu. Jambo mnaloliona pale msingeliona kama sio kuweka mguu chini. Hapo vipi? Tuna mradi mkubwa umekuja hapa. Tuna mradi mwingine wa chuo kikuu. Wangapi wanafahamu kwamba chuo kikuu kilikuwa kisijengwe hapa? Wangapi wanafahamu hilo? Hicho chuo kikuu kilikuwa akili hapa, ndugu zangu. La kwanza ni washukuru madiwani wako hapa, fanya kazi pamoja.
Tukaleta chuo kikuu hapa bilioni 18. Chuo hiki kitabadilisha maisha ya wananjombe kwa kiasi kikubwa, na tukipeleka barabara za lami kule tutakuwa na watu zaidi ya 10,000 hapa kuanzia mwaka kesho. Ndugu zangu, ni nafasi kubwa, nisiwachoshe, mambo ni mengi ya kuyaongea, lakini nazidi kupata hamasa ya kuongea, lakini nitakuwa na siku 60. Lakini niongee kwa kifupi tu barabara Itoni, wengi wanapenda kusikia kwa sababu ni barabara muhimu. Hapa katika jimbo langu tuna barabara kuu 4 ambazo nimekuwa nikizipigania ndani ya bunge, lakini kwa vile huwezi kupata zote, nilianza kwa vipaumbele. Nikasema tuanze na barabara kubwa. Katika barabara 14 nchi nzima zilizopata fedha kwa mara ya kwanza, Lutoni Lusitu ilikuwa barabara ya kwanza. Tukapata mkandarasi akaanza kazi kwa haraka na wote tukafurahi, na kazi ile iliendelea. Kazi ikasimama kwa mwaka mmoja. Ni masikitiko kwa sisi sote, lakini sababu tunazo na tunajua kwa nini. Kwa hiyo niwatie moyo, tunategemea tutakuwa na Mheshimiwa Rais hapa, akija kuongea nasi, tutaliweka mezani tena, lakini ameshatuelewa na ameshatoa baadhi ya fedha ili kazi ile ianze. Lakini ndugu zangu, kuna barabara nyingine tatu. Unajua barabara ya Kibena Lupembe inaonekana kama ni ya Lupembe, lakini ni yetu na sisi, inaanzia kwetu mpaka mpakani. Kwa hiyo mkandarasi akianza anaanza pale Kibena. Kwa hiyo na kule tunahitaji barabara ile ikamilike. Nafurahi kusema tutaisukuma na tumeshapata hizo fedha za kuanza. Lakini tuna barabara ya Ramadhani Iyai kilomita 74 tumeipigania. Sasa niseme kweli, hatukiweka katika kipaumbele kikubwa katika siku zilizopita. Kwa hiyo haina mkandarasi. Lakini nafurahi kusema na yenyewe katika bajeti iliyopita na katika ilani ya uchaguzi ya sasa, barabara hiyo nayo inakwenda kujengwa kwenye kipindi hiki cha uchaguzi kutoka pale Ramadhani. Na sasa hatuanzii huko Wanging'ombe huko, tunaanzia Ramadhani pale Kiarabu kwenda hivi. Ule ujanja waliotufanyia wenzetu huku tunashukuru, kulikuwa na sababu nzuri, walianzia kule ambako kuna milima mikali wanakuja huku. Tukasema ni jambo la neema, lakini na sisi sasa zamu yetu tunaanzia Ramadhani tutakwenda hivi. Lakini tuna barabara yetu kubwa ya Songea Makambako. Ndugu zangu, niliahidi na kwamba nitaendelea kuipigania barabara hii. Barabara hii tumepoteza ndugu zetu wengi, tumepoteza mali zetu. Barabara hii na malori mengi, malori yetu na yasiyokuwa ya kwetu, ya mkaa yanayotoka Songea, lakini ya mbao ambazo ni uchumi wa Wananjombe. Tunahitaji barabara hii ibadilike. Ndugu zangu, kwa kutambua kwamba tunangoja fedha za Benki ya Dunia, na wengi mtakuwa mmenisikia nikilisema hilo ndani ya bunge. Tukingoja fedha za Benki ya Dunia, tukasema